Shughuli ni watu na watu ni wenyewe wenye nchi, ni jambo lao. Tunafahamu leo saa 1 kutakuwa na draw ya kucheza mashindano ya Super League Afrika kwa mara ya kwanza, ambapo ukanda huu wa CECAFA tukiwakilishwa na Simba Sports Club pamoja na TP Englebert Mazembe, lakini kwa upande wa Tanzania, kwa maana nchi kama nchi, tunawakilisha na Simba Sports Club kwenye mashindano haya ya Super League msimu huu wa mwaka 2023. Niko na Kivale, shabiki na mwanachama klabu ya Simba, azungumze namna ambavyo anaenda kuiona draw katika ile miamba saba, yeye akiwa wanane. Nani anayemtaka kucheza naye? Experience, kuna Al Ahly, kuna Mamelodi pale, lakini pia kuna Wydad, kuna TP Mazembe, lakini pia kuna Enyimba. Yeye atasema nani anayemtaka. So unajua wanasema kila kibonde na kibonde wake. Kivale, inakuwaje mzee?
Bwana fresh.
Kama kawa?
Kama kawa.
Mbona kama kinyonge?
Ah, sio kinyonge kwa sababu tunakaribia kwenda kucheza mashindano makubwa ambayo kuiwakilisha Tanzania. Sisi kama Simba tutajitoa. Tunamhitaji yule aliyotufunga nje ndani. Tunamtaka hapo kwenye uwanja ule pale. Uwanja Lupaso pale, akikanyaga mtu atoboi. Msimu huu tumejipanga. Nadhani mapungufu yetu kidogo tulishazungumza kwenye media, nadhani viongozi wote watakuwa wameyasikia. Tushajipanga vizuri, kwa hiyo tunamhitaji Mamelodi. Tunamhitaji sana.
Kwa nini mnataka kucheza na Mamelodi?
Kwa sababu Mamelodi kidogo ataonyesha changamoto mwanzoni. Tunaitaka ile changamoto mwanzoni ili tukiepuka ile tunajua mbele ya safari huku hamna changamoto ambazo zile zinakuwa ngumu. Sababu tukipita hapa nadhani sehemu nyingine hamna sehemu itakayotusumbua. Ya Mamelodi kidogo naona mpira wao ni wa speed, wa kasi, wanajua mpira. Kwa namna wanavyocheza tukiwakopi haraka, tukiwini kushinda tu game ya kwanza, basi naamini Super League tunachukua.
Lakini miamba iko mingi kwa maana iko Al Ahly na wenzake. Unasema ukimfunga Mamelodi unadhani utaweza kwenda kuvuka vizingiti vya kina Al Ahly?
Ya Al Ahly tunaweza kuvuka kwa sababu yule tunamudu. Al Ahly tunamudu na wengineo I think tutakuwa tunawamudu kwa sababu tumejipanga. Msimu huu tumechukua wachezaji wengi wenye experience kubwa kucheza mashindano kama hayo. Kwa hiyo naamini watu kama hao hatuwezi kukwama sana. Kwa hiyo tutapita kiwepesi. Hapo mwanzo tunajua siku zote mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo nadhani wachezaji wetu wanalifahamu hili, watakuwa wanalifahamu zaidi. Tumejipanga, tutapita tu.
Kwa namna umeona kikosi chenu, ni muda mrefu hakijaingia uwanjani tokea ilipomaliza mechi yao na Dodoma Jiji. Mnaimisi timu yenu kuiona ikicheza ama mnatamani bado timu yenu iendelee kukaa porini kule, ikija iwe tayari imekamilika kuanzia utosi mpaka unyayo?
Tumeimiss kuiona kweli timu yetu. Nadhani performance tulivyocheza na Dodoma Jiji haikuwa performance ya kuridhisha sana. Lakini naamini sisi mashabiki ambao tunaipenda timu yetu sio mashabiki wa kusifia tu kila kitu vibaya. Sisi tunavisema ukweli. Tumeongea ukweli kwenye media mara nyingi tu, nadhani ujumbe utakuwa umefika moja kwa moja. Kweli timu itajipanga, Robertinho atapanga timu yake, nadhani itatufurahisha kwa sababu tumeimiss kuiona, lakini wakiwa wanafanya mazoezi makubwa, wafanye mazoezi, tutakapokuja kuiona izidi kutufurahisha si wana Simba.
Kuna story kwamba Simba wapo kwenye mbio za kutaka kumchukua beki mwingine ili kuja kuwa pacha wa Che Malone pamoja na Inonga. Kwa namna unavyoona ukuta wako, ina haja ya kuwa na beki mwingine?
Kwa mafikirio ya viongozi sawa, hata akiongeza beki mwingine, lakini naamini wamesajili mabeki wazuri, mabeki waliosajiliwa Che Malone, kuna Inonga, kuna Kazi, umeona kuna kina Duchu, kina Zimbwe, nadhani ukuta wa nyuma uko vizuri, kuna Kennedy Juma, ukuta wa nyuma uko vizuri. Sioni haja sana kuendelea kurundika mabeki ikiwa kuna sehemu bado kama sehemu ndogo ndogo kama namba 6 pale naweza hata tukaongeza mtu mwingine. I think itakuwa kitu kizuri zaidi kuliko kwenye mabeki huku. Naona mabeki wapo wengi. Ni kocha tu namna ya kuwatumia mabeki wake, watumie vitu vizuri, wanacheza vizuri. Mimi naamini kikosi kilipo sasa hivi ni kikosi kikubwa sana. Sidhani kama kuna timu yoyote unaweza kusema kwamba inaweza kufananisha na klabu ya Simba ilivyosajili. Hamna Tanzania hii. Umeona? Kwa hiyo sioni haja sana kuongeza mabeki, ila kama unaona kuna nafasi ya kuongeza sawa, siwezi kupangia sana uongozi wa Simba. Mimi ni mwanachama, tuna mshabiki wa timu ya Simba. Kwa hiyo kwenye nafasi yangu nitaishia hapo hapo, lakini huko sehemu kama wanasajili, no way, wasajili.
Kama Tanzania, lakini pia kama mshabiki wa Simba, unajisikiaje kuwa mmoja wa washiriki wa kombe la Super League ukiwa pekee kutoka hapa nyumbani?
Na feel proud kwa sababu ukizungumzia kushiriki mashindano makubwa kama hayo, sidhani kama Simba itakuwa ni timu ndogo ambayo haifikiriki. Timu yoyote itakuwa inafikiria, yani nakutana na Simba.
Kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo kushiriki kwenye mashindano hayo ni heshima kubwa sana kwenye Tanzania hii. Na naombea hata timu nyingine ziwe zinashiriki ambazo ziko hapa Tanzania, kwa sababu sisi tulipofika tumefika sehemu kubwa. Kwa hiyo natumai tutakuwa tunafurahi mashabiki wote wa Simba kwa sababu tunashiriki ligi ambayo tunaiwakilisha Tanzania.
Watani mechi yao imesogezwa kutoka Morocco ambayo ilikuwa tetesi za mwanzo, lakini Wamba ameisogeza pale pale Rwanda. Yanga wataenda kucheza na El Merreikh Rwanda. Kwa namna unavyoiona Young Africans wazee wa 5-5, pira la Gamondi, unadhani Yanga anaenda kufuzu kuingia kwenye group stage kwa mara ya kwanza tokea miaka 29 iliyopita?
Yeah, akienda na moto huu ambao ameanza nao anaweza akavuka. Tena sio hapo tu, anaweza akasogea na mbele zaidi. Lakini akiluzi kusema wanacheza kama walivyocheza na KMC au na timu nyingine, wasije wakafikiria hivyo. Natakiwa wajipange zaidi. Kama ni moto huu wameanzisha, waende nao hivyo hivyo. Wajipange zaidi, waongeze juhudi, kwa sababu wao wanaenda kucheza nao sio timu ndogo tena kama KMC, haina quality kama ya KMC na timu nyingine ambazo wamecheza nazo. No, kule wamejipanga na mpira wanajua. Nadhani wajipange vizuri, watasogea mbele zaidi hapo ambapo wanapafikiria.
Kwa namna ya Yanga ilivyo, timu yao sasa hivi kila mmoja anashinda. Tofauti ya mwaka jana alikuwa mfungaji ni Fiston Mayele. Unaona ni nafasi kubwa ya Yanga kuwa kutoa wafungaji bora kwenye ligi na pia kwenye Champions League kama walivyofanya msimu uliopita kwa Fiston Mayele.
Sidhani kama wamefocus hapo, sababu kikosi cha Yanga na namna kocha ambacho anafanya, sidhani kama wamefocus kutoa mfungaji bora msimu huu. Wao wana focus kuchukua ubingwa. Ndio kitu ambacho wana focus. Maana kila mchezaji wa Yanga yoyote analiwaza kufunga, analiwaza goli tu, anawaza kufunga. Kwa hiyo kwa mfungaji bora kwa Yanga sidhani, sababu hawana mchezaji ambao anamtegemea kwamba huyu ni mfungaji, hapana. Yoyote atakayekuwa karibu na lango ana score. Yeah.
Ile kauli ya msemaji wenu Ahmed Ally kusema kwamba Baleke atakuwa mfungaji bora na anafunga goli 30. Lakini pia Yanga wametoka mbele na wakasema Max Nzengeli discipline master, yeye ndio atakuwa top scorer wa ligi yetu. Una nini la kuzungumza?
Sidhani kama Max ni striker au Max ana nafasi yake. Nafasi yake sio striker. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kaja kuwa mfungaji bora. Na swala la Baleke, anaweza kuwa mfungaji bora kwa sababu Baleke ni striker mzuri, striker ambaye analitamani goli kila wakati. Lakini competition bado ni kubwa na bado tunaanza. Tuangalie kama anaweza kufunga kweli magoli 30, sawa, itakuwa poa zaidi. Lakini kama hataweza, lakini tunaomba tu aweze kufunga magoli mengi ili tupate ubingwa.
Gamondi, kwa namna ulivyomuona na kocha wenu Robertinho Oliveira, tunaiona ile dabi ya Amerika ya Kusini hapa.
Aya, tunaiona Gamondi ni kocha mzuri na Robertinho ni kocha mzuri, lakini tukiongelea kimpira naona kidogo kama Gamondi ana nafasi kubwa. Labda kama ameikuta timu na kuiendeleza, lakini Robertinho kuna magepu sio na Simba ambao tunaona mashabiki wengi tu wanashindwa tu kusema, ila mimi naona tu bora niongee tu ukweli, kuna magepu fulani hivi Robertinho ambayo yapo. Niombe tu labda kama kuna watu wanampangia, hapana, wamwachie kikosi chake. Mimi naamini Robertinho ni kocha mzuri kwa sababu msimu ulioisha tumefunga magoli mengi sana. Kwa hiyo kama Robertinho akijitahidi anaweza tukaiona kweli ile competition kubwa ya makocha. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa Simba, mashabiki wenzako kuelekea draw ya leo saa 1.
Naomba mashabiki wenzangu wa Simba tulipokee jambo lolote, timu yoyote itakayokuja tuipokee, tujue kabisa mashindano ndo yameanza. Mashabiki wenzangu wa Simba tuisupport timu yetu, kama ni kusafiri tusafiri nayo, na kitu chochote ambacho Simba kinatukabili tukubali kukabiliana na changamoto, tusisifie tu ili mradi tumesifia. Kama kuna mapungufu tuseme, tuwe wawazi kwamba bwana hapa kuna magepu 1 2 3, tuseme tuwe wawazi ili timu ijirekebishe. Lakini tukisema tunanyamaza, tunaogopa kusema kwa sababu sijui kuna 1 2 3, amna, hatuwezi kuendeleza timu. Ila tuongee tu kweli, tuisaidie timu yetu. Na mashabiki wengine ambao wanafikiria labda mtu anaongea ukweli kwamba ni mshabiki wa timu nyingine upande mwingine ni uongo, mtu atakiwa atumie akili, akae chini afikirie, je, timu inaturidhisha? Kama inaturidhisha sawa, tuendelee kushabikia, lakini kama kuna mapungufu tuongee. Yeah.
Ni Kivale, shabiki na mwanachama klabu ya Simba Sports Club na mabingwa wawakilishi, kumradhi, wawakilishi pekee kwenye kombe la Super League ambayo itaanza hivi karibuni, na leo saa 1 ratiba rasmi itatoka. Anaenda kucheza na nane katika ile miamba saba, yeye akiwa mwamba wa nane. Tusubiri kuona. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Sports Club. Na pressure inaongezeka
Lazima pressure lazima. Yeah.
katika wale miamba saba, wewe ukiwa mwamba wa nane, nani unataka kucheza naye?
Mimi National Ahly. Yeah.
Kwa nini unataka National Al Ahly?
Ye namweza na mudu. Yeah. Yaani namweza na mudu. Yeah. Yeah.
National Al Ahly ni mabingwa. Tumeona wamemfunga Wydad. Ulivyotizama na nyinyi mlivyosajili, unadhani tunaenda kuona burudani namna gani, na kwa nini unamtaka bingwa wa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Ahly anacheza mpira mzuri na unafanana na Simba. Kwao naamini tukikutana burudani. Yaani napenda vitu, yani napenda burudani. Yeah.
Kikosi chako kwa namna ulivyokiona usajili ulioingia, tumeona Oben Kram kasharejea mazoezini, Inonga amesharejea mazoezini, unaizungumziaje Simba yako?
Yeah, na imani tu kwamba mwalimu Robertinho, mi cha kumshauri tu labda aweze kuwatumia wachezaji wote, kwa sababu bado tunaonekana tuna uhaba na kikosi chetu na tumefanya usajili mkubwa. Kwao namshauri Robertinho afanye, ajaribu kukaa na wachezaji, awatumie wote. Mimi naamini Simba ni timu bora sana barani Afrika. Yeah.
Unadhani Robertinho anatumia wachezaji wote?
Yeah, bado hajawatumia wachezaji wake wote. Yeah.
Tumeona anafanya ni rotate ya kikosi, kuna wachezaji wanaingia, wachezaji wanatoka. Ama mchezaji gani ambaye wewe unatamani akicheza ndio utajua kwamba Robertinho anafanya rotate ya kikosi kwa hapa nafasi wachezaji wake wote?
Yeah, mimi nachoweza kuwashauri na viongozi pamoja na mashabiki wengine kwa ambao hawajui maana ya mpira, wengine wanaongea tu. Simba ina wachezaji kama 28 ambao wanahitaji kucheza na kila mchezaji wa Simba anahitaji kupambania Simba. Sasa tunahitaji kuona mabadiliko kwamba hata asipokuwepo Chama, Baleke tusiumie, Fili tusiumie, Inonga tusiumie. Ndio hicho kitu tunachokihitaji kwamba tutafurahi zaidi kama wachezaji wanacheza wote, wanapewa nafasi, yani hata uchovu unapungua. Kwa ni kitu ambacho tunakitamani sana, na kikiwa hivyo manake sisi tutaenjoy na hata viongozi wataenjoy pia. Yeah.
Unatamani timu yako kama Yanga, maana ya tunaona Gamondi amekuwa na rotate ya kikosi.
Yeah, hakuna mtu ambaye hapendi vitu vizuri. Kila mtu anapenda vitu vizuri. Wapo watu hawezi wakaelewa sisi tunachokiongea, lakini ipo siku watakaa, watatutathmini na wataelewa kwa nini sisi tunaongea. Sisi tunahitaji burudani na hakuna mwana Simba ambaye hataki burudani. Tunahitaji timu icheze vizuri, ishinde. Yaani hata kama tukifungwa lakini tumeonyesha burudani, hakuna mtu atakayelalamika. Kwa hiyo tunahitaji mpira mzuri. Yaani siwezi nikasema tunatamani labda kuwa kama Yanga. Ni kwa mwana Simba yoyote au kwa mwana soka yoyote anapenda mpira mzuri. Yeah.
Mtamani ile pia biriani ile rejee Simba,
Yeah, tunahitaji mpira biriani kwa sababu kwa level ambayo Simba imefika, Simba inahitaji kucheza mpira mzuri. Yaani maana yake sisi kwenye miamba 7 sisi ni 8. Kwa maana hiyo sisi tunahitaji kucheza mpira mzuri wa kufanana na National Ahly Mamelodi. Kwa hiyo hatutaki kufananishwa na Mtibwa, KMC, ndio vitu ambavyo hatuvitaki kabisa.
kufananishwa na Yanga.
Yanga yenyewe bado ni ya kawaida, isipokuwa tu kwamba kidogo bado ana kaupepo fulani kanabiko, naamini kataisha, katamia kwetu.
Kwa hiyo Yanga bado wanatembea upepo wa Nabi, usi upepo wa Gamondi.
Upepo ule wa Nabi ule. Yeah.
Kwa namna ulivyoona Yanga wanaenda kucheza na El Merreikh ya Sudan, unaamini Yanga anaweza kuvuka kwenye group stage?
Yanga atavuka, lakini sio kwa ushindi wa goli 7 wala goli 5, kwa sababu amekutana na timu ambayo ni ngumu kidogo. Kwa naamini atavuka hata ushindi wa goli 2. Na nampongeza na namuombea avuke, kwa sababu akivuka nchi inaendelea kupaa kimataifa.
Mechi haichezwi tena Morocco, inaenda kucheza Rwanda. Unadhani faida tena kwa Yanga?
Hamna faida. Unajua mpira hata ukiwa kwako unaweza ukaadhibiwa. Mwaka jana aliruhusu bao na Al Hilal, kaenda kule akafungwa. Kwa mpira hata ukiwa kwako ukiwa wapi unafungwa popote pale. Ni kitu cha wazi kabisa.
Neno lako la mwisho kuelekea kwenye draw ambayo inapangwa leo saa 1 usiku.
Mimi nachomba tu kwamba CAF waangalie watupe National Ahly, kwa sababu Ahly ndio inayemhitaji. Yaani unapocheza na bingwa kuna kitu unajifunza. Yeah.
Baba naye anamtaka National Al Ahly, anakuambia unapocheza na bingwa ni kuna vitu unajifunza. Mimi ni Ali, niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.